Jumuiya, taasisi pamoja na mashirika ya maji nchini yametakiwa kutumia matamasha ya michezo kuendelea kutoa huduma ya elimu kwa wananchi ili kukabiliana na upotevu wa maji unaotajwa kuwa ni kati ya asilimia 30 hadi 40 kwa nchi nzima. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji kwenye ufunguzi wa mashindano ya kombe la maji yaani Maji Cup yaliyo chini ya Jumuiya za Usambazaji wa Maji nchini ATAWAS katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, Mhandisi Tamimu Katakweba amesema kuwa michezo hiyo inalenga kutoa hamasa ya elimu kwa wananchi ili kukabiliana na changamoto ya upotevu wa maji.
Upotevu wa maji unapelekea wengine wasiweze kupata huduma hiyo na kufikia malengo ya millennium. Lakini pia mnafahamu miundombinu ya maji inajengwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kama wananchi kupitia michezo hatuna budi kuungana kuhakikisha miundombinu ya maji inatunzwa ipasavyo. Lakini pia upotevu wa maji unasababishwa pia na wizi wa maji. Hivyo hatuna budi kupaza sauti kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza upotevu wa maji ambao kwa sasa uko kati ya asilimia 30 mpaka 40 kwa wastani kwa nchi nzima.
Naye Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Zanzibar, Mhandisi Dr. Salha Kassim amesema kuwa uamuzi huo wa kutumia mashindano ya michezo umetokana na uwepo wa watu wengi kupenda michezo na kujenga uhusiano, huku lengo kuu ikiwa ni kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na elimu juu ya utunzaji na uhifadhi wa maji katika maeneo mbalimbali ili maji yasiweze kupotea na kupelekea wananchi kukosa huduma.
Lengo kubwa la mamlaka haya kutengeneza michezo ni kwamba kwanza michezo ni afya, halafu michezo ni kitu ambacho kinapendwa. Michezo inapendwa na watu wote wa rika zote. Message ambayo iliyopo ni kudhibiti uvujaji wa maji, upotevu wa maji, kwa sababu maji, every drop ya maji ina count. Kwa hiyo ile ni gharama kwanza, maji mpaka yamepatikana ni miundombinu imewekwa, serikali imetumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo ili maji yasipotee, inabidi tushirikiane sisi watoa huduma, lakini pia na wale ambao wanapokea huduma, tuweze kushirikiana kwa kutoa taarifa inapotokea hitilafu. Na ukiona kama maji umeona pahala yamemwagika, yanatoka kwenye mabomba, toa taarifa katika vyombo husika.
Tunajenga afya za watumishi wetu ili wawe mahiri katika utekelezaji wa majukumu yao, kuzuia upotevu wa maji, lakini pia kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa. Ndio ujumbe mkubwa ambao tunaupeleka kupitia haya mashindano. Kwa hiyo wananchi au jamii ile ambayo tunaihudumia tunataka ipate ujumbe kwa njia hii ya michezo, ambayo njia ya michezo kama mnavyofahamu wote, michezo ni moja ya vitu vinavyopendwa sana ulimwenguni hapa. Tunafahamu watu wanavyoangaliaga, watu wengine hata bora akose kula kuliko kukosa kwenda kuangalia mechi. Ni mojawapo ya vivutio vikubwa vya kuweza kuwafikia watu kwa urahisi. Kwa hiyo michezo tumeichagua kama njia yetu rahisi ya kuwafikia watu. Sio tu tuna mashindano ya mipira, lakini pia tunakuwa na riadha.
Baada ya uzinduzi wa mashindano hayo, manahodha wawili wa timu ya Mamlaka ya Maji Zanzibar yaani ZAWA pamoja na Mamlaka ya Maji Morogoro MORUWASA FC wamesema michezo hii imepelekea kufanikisha lengo la kuwafikia wananchi kutokana na kuwa na mwitikio mkubwa kwa siku ya kwanza, na wakaeleza namna mchezo ulivyokuwa.
Kwa kweli uitikio wa wananchi ni mkubwa, na lengo la mashindano haya ni kuwafanya wananchi wawe awareness na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kudhibiti upotevu wa maji, lakini pia sambamba na hayo wanatakiwa kulipia huduma kadri wanavyotumia. Nafikiri kadri tunavyoendelea na haya mashindano, wananchi wanapata ule ujumbe na nini wanachotakiwa kukifanya ili tuweze kuleta tija katika mashindano haya.
Mchezo ulikuwa uko vizuri sana, zaidi ya sana. Wapinzani wetu walijitahidi, ila sisi tulijitahidi zaidi, ndio maana tukapata ushindi. Kwa mashindano haya yatapelekea kuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba umuhimu wa maji. Kwa hivyo sasa, licha ya kuwa tumekuja kucheza mpira, lakini vile vile tumekuja kuhamasisha kuhusu juu ya huduma ya maji kwamba itunze vyanzo vya maji na vile vile wananchi wanastahili kulipia huduma ya maji.
Timu ya Mamlaka ya Maji Zanzibar imeibuka na ushindi wa mabao 3, huku timu ya MORUWASA FC ikiwa na mabao 2, na kwamba timu 30 zilizopo chini ya Jumuiya ya Usimamizi wa Maji nchini zinatarajia kushiriki mashindano hayo. Hii ni Simamia TV na mimi ni Musa Matias kutoka Morogoro.